Gazeti la Citizen ambalo ni kati ya magazeti ambayo napenda kufuatilia taarifa zake sana, ilikuwa ni Agasti 19, 2017. Wakarekebisha makala yao hii Aprili 16, 2021 ili kuiweka vizuri zaidi. Gazeti hili limeonyesha ya kwamba kwa upande wa Tanzania, hii ni Tanzania, sijaangalia Kongo, sijaangalia Burundi, Rwanda, Kenya, kwa Tanzania peke yake. Kuna kitu kiliwatisha. Walitoa makala ambayo ina kichwa kinachosema Why number of divorce has doubled in Tanzania. Ni kwa nini idadi au namba ya talaka imekuwa mara mbili Tanzania. Hii ilikuwa ni 2017. Kwa walipoangalia katika utafiti ambao wameufanya, wakaangalia na takwimu ambazo zinatolewa na chombo cha kutoa takwimu Tanzania, waligundua mambo yafuatayo. Waligundua kwamba talaka imeongezeka kutoka asilimia 1.1 ya mwaka 2008 2009 hadi kufikia asilimia 2.1 2014 na 15. Ukiangalia hicho kiwango kimeongezeka ni mara mbili, imedouble. Nini ambacho kinaendelea? Hapo hujaangalia habari ya nchi nyingine, tumeongelea nchi yetu ya kawaida, ya kawaida kabisa, hii Tanzania yetu ya kawaida. Hii ndio changamoto ambayo inaonekana. Sasa kwa wale ambao mnaangalia, sijajua kwa ukubwa wa hiyo skrini yenu kwamba mnaweza mkaona vizuri hizo takwimu hapo jinsi zilivyo, lakini nilikuwa naangalia pia hii ni sensa ya 2012 ambayo leo ndio na mimi nimeipata vizuri sana. Wanaelezea hizo nukta nukta ambazo unaziona hapo katikati, wanaelezea mikoa mbalimbali na kiwango cha talaka jinsi kilivyo. Lakini naangalia hapa nashangaa sana kwamba nilikuwa naangalia Kilimanjaro ikoje, nikakuta iko 3.1. Sasa wakati naendelea kuangalia nikashangaa Katavi ina 2.0, Tabora 2.8, inapelekana na Kigoma. Sasa sijui kwa nini hawa wanafanana fanana kitakwimu hapa. Lakini sehemu ambayo imeshangaza kwa kiwango kuwa kidogo, na hawa watu wa huko wasikilize vizuri, huenda kuna kitu cha ziada tukajifunze kwao, ni Njombe na Iringa wana 1.8 na mwingine 1.9. Njombe ni 1.8, Iringa ni 1.9. Kuna kijana sema, kwa mchungaji unataka kutuambia nini? Nendeni Njombe. Bado naangalia kuna kitu gani kinachoendelea, lakini sikia, kwa mujibu wa hii takwimu ambayo kwa wale ambao mnaangalia kwenye screen yenu, nimeweka na link hapo ambayo unaweza ukaifuatilia ili kuisoma zaidi, maana hapa aka ni summary ambako nimekaweka tu kwa haraka haraka. Kitu ambacho kimeshangaza ni kwamba kuna mikoa ambayo imezidi sana. Katika mikoa ambayo imezidi sana ni kama vile ni Kusini Unguja, Kusini Unguja ambapo wameangalia kwao imefika ni 5.3 Kusini Unguja. Na ukifuatilia tena zaidi kuna miji mingine huku bara ambayo imeongezeka kwa kiwango cha talaka pia, ni kule anakotokea maeneo anakotokea pasta wangu huyu anayefundisha watoto hapa, inaongezeka kule ni 4.8, 4.2. Nini kinachoendelea? Kwani talaka inakuwa kubwa kiasi hiki? Mgogoro uko wapi hasa? Citizen ikaendelea tena isema hii ni 2022 inaendelea na wanachapisha kuhusu talaka, wanasema whatever happened to the institution of marriage, chochote ambacho kinatokea katika taasisi ya ndoa, nini ambacho kinatokea kinatisha. Sikiliza, huyu bwana Fred Macha anaelezea hii katika uandishi wake ambao ameandika hapo. Anasema Dar es Salaam peke yake, anasema angalau ndoa 360 zinavunjika au zinakuwa na changamoto karibia na kuvunjika kila mwezi, ambayo ni kama asilimia ni kama ndoa 12 kwa siku. Kwa hata hivi tunavyoongelea hapa kuna watu wameachana huko. Inatisha kidogo hii. Leo talaka imekuwa janga. Lakini leo tutaangalia hatua muhimu 5 ambazo tunaweza tukaepuka mambo kama haya. Ni janga kubwa sana. Na tusipoangalia kwa haraka na kutafuta suluhisho, kuna hatari ya kufunga milango wakati kuku ameshatoka tayari. Hizi research hizi Zitusaidie kujua kuna kitu hakiko sawa ili tukishughulikie. Kwa sababu takwimu hii inaelezea talaka ambazo zimepitia mahakamani, zimerekodiwa, lakini naamini kwamba ni nyingi. Kuna watu wetu kule kusini ambao namuuliza, mbona siku hizi sikuoni na mke wako? Anakuambia nimempunzika. Hii ni talaka ingesajili. Hebu tuangalie hatua nne za kwanza. Hatua ya kwanza, ndoa ni ya kudumu. Au ili ndoa iweze kudumu ni vitu gani unatakiwa viangalie? Hatua ya kwanza kwa ndoa ya kudumu ni hizi zifuatazo. Weka ahadi na watu ambao wanaingia kwenye ndoa kama anajaribu. Na ni shida sana siku hizi, na kadri siku zinavyoenda taasisi ya ndoa inachukuliwa kama kitu cha kawaida. Yaani unakuta kuna watu ambao wanaishi kwenye nyumba moja, wanaishi mwaka mmoja, miaka miwili, wako pamoja na wanatoka hapo kabisa. Ukauliza, vipi we ni mume na mke? Anasema hatujafunga ndoa bado. Mbona mjafunga ndoa miaka miwili? Anakuambia naendelea kuangalia kama ananifaa au vipi. Yaani unachukulia ndoa kama kitu cha kawaida tu ambacho unaweza ukaingia kwenye majaribio alafu ukiona na kuzingua na wewe unamzingua. Hapana. Hiki ni kitu kitakatifu Mungu amekiweka yeye mwenyewe, sio rahisi namna hiyo. Jaribio la ndoa linasema nitajaribu, natumai itafanya kazi, lakini kama haifanyi hivyo nitaachana naye na kuanza tena. Sasa utaacha wangapi? Na mwanzoni hapa niliwaambieni wote mnaonisikiliza, hakuna mtu mkamilifu, kila mtu ana madhaifu yake. Tunachofanya ni kuangalia yale ambayo unaweza kuyabeba. Wakati fulani ni mwaka wakati Marekani inafanya uchaguzi, wakati ule wa Trump ndio ameshika madaraka, na rafiki yangu mmoja, rafiki wa karibu sana, alikuwa ni kampeni mkubwa wa Trump. Kwa kila wakati nikamkuta yupo kwenye kampeni, yuko kwenye kampeni, yuko mstari wa mbele kabisa. Sasa siku moja tunaongea kwenye simu, nikamwambia nakuona huko mbele kabisa. Na huyu jamaa nikimuona kama vile namuona kichwa chake kama hakiko sawa hivi. Lakini wewe unamkampenia sana. Nini kinakuvutia? Asema we choose the lesser devil. Yaani tunachagua shetani ambaye ana nini? Mdogo, yani ana nafuu kidogo. Yaani ukimtaka mkamilifu yuko wapi? Hutakao mpata. Kwa hata wewe ambao unanisikiliza unafikiria kutoka kwenye ndoa yako, na mimi nakuuliza, utakapotoka kwenye hiyo ndoa ukaamua kutaliki, ukaamua kumdivorce mwenzako, unakwenda kuoa malaika? Unakwenda kuolewa na malaika? Bado kuna changamoto ambazo zinaweza zikarekebishwa kama tukiangalia vizuri. Ahadi ya ndoa inasemaje? Inasema nitajitolea maishani, nitafanya lolote niwezalo ili kuifanya ifanikiwe. Uwezekano mkubwa zaidi hiyo itafanya kazi. Haleluya. Wanandoa wote mnaonisikiliza, kama ninyi wawili mkadhamiria kuidumisha ndoa yenu, hakuna kitu kinachoweza kuivunja isipokuwa Mungu. Siku moja niliuliza swali moja ambalo lilisambaa sana katika Afrika Mashariki kwa wazungumzaji wa Kiswahili. Nikamwambia ikatokea Mungu atangaze tangazo lake sasa hivi hapa. Na iwe ni Mungu wa ukweli, sio kama yule Yehova Wanyonyi, sio kama huyu wa kwetu aliyeko hapo Mwanza. Mungu wa ukweli kabisa. Atoe tangazo, seme tangazo, tangazo. Kwa kuwa katika Biblia nilikuwa nimesema kabisa ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nami nawatangazia wanadamu wote juu ya nchi, nimezivunja ndoa zote, mnaanza upya. Swali, ungemchumbia yule yule ambaye uko naye sasa hivi? Usinijibu, usinijibu, nyamaza hivyo hivyo. Au ungesema Mungu usikiaye maombi, nitakutolea sadaka ya shukrani. Mliwahi kuona kuna mtu mmoja anaulizwa wakati ule wa corona, akaambiwa, je, unatakiwa uchague kimoja kati ya namba 1 na namba 2. Namba 1 ukae na mke wako. Yaani namba 2 haijasemwa, akasema namba 2, namba 2, namba 2, namba 2. Kabla hata hajaambiwa namba 2 inasema nini. Mlango mwingine kuna lijamaa liko na mbwa. Mbwa anabweka. Jamaa akacheki kwa mke huyu, alivyo cheki namna hii, akaingia kwa mbwa. Alafu yule mwandishi akaandika, siku zote huwa tunachagua sehemu salama. Nini kimepata hii dunia? Ndoa ni kujitolea. Haleluya.
Na neno la Kiswahili hapa tumesema kujitolea, lakini neno zuri tungesema ndoa ni kafara. Ni kujitoa mhanga, ni kuamua, ni kudhamiria. Mimi bado naendelea kuomba kwa ajili ya yeyote ambaye katika ndoa yako unapambana mwenyewe kutengeneza, lakini mwenzako hana habari. Mungu akushushie neema ili muwe watengenezaji wangapi? Wawili. Mkiwa mnatengeneza wawili, hata kama kuna misukosuko kiasi gani, mtaenda. Mimi najua watu ambao familia moja kumekuwa na changamoto ya kukosa mtoto kubwa kabisa, ndugu wanashambulia, ndugu wanaleta maneno, mwanaume anaambiwa achana na huyo mwanamke, tutakuletea mwingine. Lakini kwa sababu wameshikana ni kitu kimoja, jibu la mume lilikuwa ni moja tu, nilimuoa mimi kwa ajili yangu. Mwisho wa kunukuu. Hata wanaopiga kelele wataishiwa na nguvu. Lakini ikatokea kwamba panatokea mgawanyiko. Wewe ambaye unaombea ndoa yako, unaombaje? Nini ambacho unamwambia Mungu? Wakati mwingine kabla ya kumwambia Mungu nipe mtoto, mwambie Mungu tupatie umoja. Maana katika umoja kuna vitu vingi vitatokea baada ya hapo. Zaburi ya 57 fungu la 7 anasema, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti. Kuwa na moyo thabiti, imara, wenye msimamo usiotikisika. Pili, onyesha upendo halisi. Hili lipigie mstari kwenye ubongo wako. Kuna upendo feki ambao ni mhemko, ni hisia, unategemea mazingira. Kuna upendo ambao ni hekima, ni busara. Biblia mahala fulani inasema nyumba hujengwa kwa hekima na busara. Hii ndio aina ya upendo ambao tunaisema hapa, ambao kiukweli ni sacrifice, ni kujitoa. Onyesha upendo halisi. Wimbo ulio bora 4:1. Huyu ni shairi la mume na mke. Anamwambia mke wake, tazama wewe ni mzuri mpenzi wangu. Kwa kawaida, kwa kuwa wanawake ni watu wenye asilimia nyingi ya kupokea vitu kwa mhemko, nitumie neno hisia, huenda itakuwa ni tafsiri nzuri zaidi, maana mhemko kama inaleta maana mbaya, namaanisha emotions. Ndivyo walivyo wao. Yaani unavyomuona mke wako hapo alipo, Mungu alivyomuumba, nimewaambieni amemuumba na emotions nyingi kuliko sisi. Ndio maana wako makini na rangi. Sisi huwa hatujui rangi vizuri. Wanaume sisi ni vipofu wa rangi. Hata mimi unavyoona nakuja hapa mbele huwa mara nyingi nawasiliana na watu wa Hope Channel kwanza. Kipi ambacho hakitagombana na kamera? Nauliza. Juzi nikamuuliza Spora, na mpango wa kuvaa hivi na hivi. Akaniuliza, Pastor, suruali itakuwa rangi gani? Nikamwambia dark blue. Kuja kuikagua ni nyeusi. Akaya, Pastor, mbona hii ni nyeusi? Nikamwambia mimi nilikuwa naona kama dark blue. Sisi tuna shida ya wanaume wote tuko hivyo. Huwezi kumkuta mwanaume anapambana sana na rangi. Yaani tukakuta mwanaume ambaye ana kageto kake, anakafagia sana, piga deki sana, tandika shuka safi sana, anapamba na maua sana, tutamkalisha kikao. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunapenda vitu simple simple, maisha yaende. Maana sisi tunapambana na kutatua migogoro. Lakini akina mama wao wanaenda kwa staili. Sasa kwa sababu wana emotions, mara nyingi sana wanatafakari maneno kihisia. Kwa utakapomwambia mkeo umeniudhi sana, hilo neno analitafakari kihisia. Yeye hasikii umeniudhi, yeye anasikia haupendezi, hauvutii. Kwa hiyo anaanza kujikagua. Ndio maana wanaohangaika sana na ngozi zao ni wanawake. Ukiona mwanaume anahangaika sana kununua lotion ya kuua pimples, tunamshangaa. Maana sisi maisha yanaweza yakaenda na pimples ziko usoni, kikubwa unaingiza hela. Basi. Kwa angalau ukimwambia tazama wewe ni mzuri. Nimewaambieni ndugu zangu mnaonisikiliza, hawa dada zetu hawa katika Kristo Yesu ambayo imetokea wakawa ndio hao hao tumeoa, huwa wana tabia ya kusahau. Kwa kuna saa akikwambia kwamba naona siku hizi unipendi, hana maana hiyo. Ana maana ya kwamba unaweza kunithibitishia kwamba bado nakuvutia. Maana huwa kuna saa hawajiamini. Yaani maisha yanaenda alafu wewe uko busy na kazi. Ila kuwa busy na kazi, kuna saa unasahau kuongea naye sana. Yeye anachowaza ni nini? Simvutii tena. Kwa saa nyingine Jikumbushe kumbushe, mpigie simu. Na dada zangu nimewaonya, acheni kutushushua. Mume anakupigia simu, mama fulani, habari za leo? Nzuri kabisa. Unaendeleaje? Naendelea. Nimekupigia tu kukwambia kwamba mke wangu nakupenda. Leo kuna nini? Mwingine alitumia ujumbe na mume wake akamwambia umekosea namba. Amekumbuka mke, kinywa chake ni kitamu sana, naam, anapendeza. Haleluya. Yaani anachoongelea ni jinsi mume wake anavyotamka maneno mazuri. Tunahitaji kuonyesha upendo wetu kwa kila mmoja. Maneno haya ya thamani na kupenda yanapaswa kusemwa mara kwa mara. Yaani yarudiwe rudiwe, maana huwa wanasahau. Hivyo ndivyo ilivyo. Kisha kuna vitendo vya upendo kulingana na mazingira yenu, na niliwaonyeni kila mmoja angalie mazingira na tamaduni za kwake. Kuna kubusu, kuna kadi, kuna zawadi. Ya kwetu hapa tuchukue zawadi. Hizi busu na kadi ikitokea shukuru Mungu. Lakini angalau chukua zawadi, peleka. Ni mojawapo ya njia ya kuonyesha. Sio mpaka usubirie siku ya kuzaliwa matukio maalum peke yake. Piga surprise tu siku moja. Na saa nyingine mpige surprise ya out bila taarifa. Yaani na njoo kibabe kabisa nyumbani. Maana mwanaume ni simba. Siku moja tu njoo pale, boop, alafu uambie leo hakuna kupika jioni. Kwa hasira kabisa. Ah, kwani kuna nini tusipige? Ambie stop. Na hela. Taratibu. Sasa kuna mtu mmoja anauliza swali, mchungaji, nitafanyaje upendo wa namna hii ili hali sijisikii kufanya hivyo? Yaani sijisikii, maana mtu ameniudhi. Kuna vitu amefanya havinipendezi, bado navikumbuka. Hey, sikiliza, upendo wa kibiblia sio hisia, bali ni ufahamu. Haleluya. Sio hisia. Kama upendo wa Biblia ungekuwa ni hisia, mimi na wewe tusingelikuwa hapa. Tunamuudhi Mungu mara ngapi? Lakini ametupa nafasi nyingine tena. Mungu anatutendea kwa sababu ya anavyotuelewa sisi. Mungu sio wa mihemko. Mungu amejaa hekima na busara. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13, hiyo ndio sehemu ya kupimia upendo wa kweli, sio hii mihemko mingine. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Neno upendo ambalo limetumika kwa Kiyunani hapo ni agape. Tena nikitoa mali zangu zote, unaweza ukawa unatoa vitu kuwalisha maskini. Usije ukadanganywa na mtu ambaye anatoa vitu kwa maskini ukafikiri ana upendo. Wengine wanatoa hivyo kwa makusudi yao. Tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Utajiuliza, kumbe kuna watu wametoa misaada, kuna watu wametoa mali, lakini msukumo sio upendo. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza akatoa kitu kwa mkewe au kwa mumewe, lakini msukumo sio upendo. Mwanaume mmoja akasema, nikikuta tu mke wangu amenitumia message, mpenzi, umeshindaje? Leo utawahi kurudi? Anasema automatic ninachosubiria nitaambiwa tatizo. Unaweza kunipa 300,000 hapo, nimekwama. Anasema ukishaona hayo maneno jua. Kwa kumbe hayo maneno yalitamkwa kwa lengo fulani fulani. Yaani hapo mtu anapigwa kibomu. Taratibu taratibu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Ukiona kwenye ndoa kuna kujikweza, kuna hali ya kujisikia, hakuna upendo, unaongozwa na zile hisia, hisia ya hasira, hisia ya kujiona bora kuliko mwingine. Lakini kama unaongozwa na upendo, hakutakuwa na hali ya kujivuna. Si busara na sio neno la Mungu kumdharau mwenzi wako hata kama umemzidi kwa chochote, iwe ni uchumi, iwe ni elimu. Taarifa nayokupa ni hii, si wawili tena, bali wamekuwa mwili huu mmoja. Kwa hiyo wote ni kitu kimoja. Haukosi kuwa na adabu. Ukiona mtu anamkosea adabu mke wake, anamkosea adabu mume wake, huyu mtu hana upendo na hakumjua Mungu huyu. Lakini kama unamjua Mungu na kama unaelewa hekima ya Mungu, utakuwa na adabu. Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Ukikuta mnaenda kwa kansela Mnaenda kwa mchungaji, alafu mnaambiwa mmoja mmoja aongee. Alafu mwenzako anasema, "Pastor, hii ni 2024." Anasema mwaka wa 1992 tukiwa Musoma. Mimi huwa nikishasikia namwambia nina maana kama 94 ikianza mpaka tufike na niwaambieni ndugu zangu wote mnaonisikiliza hapa, ukiendelea kuyaweka mambo mabaya uliofanyiwa moyoni utakufa kabla ya mhula wako. Tena aliyekutendea mwenzako analala na anakoroma, wewe ndiye unaamka unaanza kuwaza vitu vingine. Potezea, jifunze kupotezea, na ukiona haiondoki mwambie Mungu nisaidie, nifute ili liondoke. Haufurahii udhalimu. Ukiona ukipata shida mwenzi wako anafurahia, kuna shida hapo, Yesu anatakiwa ingilie kati. Bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia mangapi? Yote. Huamini mangapi? Yote. Hutumaini yote, hustahimili yote. Hizi sentensi za mwisho sina muda wa kuzielezea sana, lakini kwa urahisi ni hivi: kama kuna badiliko hujaliona kwa mwenzi wako, endelea kuvumilia. Roho Mtakatifu anafanya kwa wakati. Iko siku utaona amefikia hatua ya juu kabisa. Dawa ya tatu ni kitu gani? Endelea kuwasiliana. Mawasiliano ni uhai. Kama wanandoa wamefikia kiwango ambapo wanakata wiki nzima hawasalimiani, wiki nzima, hapo kuna kifo cha ndoa kinakaribia hapo. Hata kama kuna hali ambayo hamjaelewana, endelea kuwasiliana, endelea kupiga simu, endelea kutuma message, endelea. Unasema lakini mchungaji, sijisikii hata kumtumia. Hatuendeshwi na hisia hapa, tunaendeshwa na hekima. Tuma ka message, anakujibu makavu, tuma tu, Roho Mtakatifu atamlainisha. Lakini zungumza kwa hekima. Namna unavyowasilisha mambo pia ni changamoto. Muombe Mungu akupe lugha nzuri ya mawasiliano. Wakolosai 4:6, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Hili nimelisema sana kwenye mikutano hii. Lugha, namna unavyowasilisha mada ni kitu muhimu. Unaweza ukawa na nia nzuri, lakini ukatumia lugha mbaya na ikaleta matatizo. Jifunze kusikiliza kwa bidii. Hey, sikiliza hii pointi kwa haraka haraka. Kuna aina mbili ya kusikiliza. Kuna kusikiliza ili kujibu na kuna kusikiliza ili kuelewa. Ni aina mbili tofauti za kusikiliza. Ukimsikiliza mwenzako ili ujibu, husikilizi ujumbe, ila unaandaa majibu. Kwa ile anamaliza tu pap, jibu tayari unalo. Na kama huna uvumilivu sana, kabla hajamaliza, najua unakoelekea. Umeanza. Jifunze kusikiliza. Yakobo 1:19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu nawe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Vitu vingapi hapo jamani? Kusema wala kukasirika. Na tumeona kibiblia tumeruhusiwa kukasirika kabisa, imeandikwa, ila jua lisichwe na hasira kifuani. Kama hukasiriki kabisa, una matatizo ya akili. Yaani we binadamu gani ambaye hukasiriki kabisa? Una shida gani? Tabu gani unayo wewe? Lakini jifunze kudhibiti. Wasiliana kwa neema na hekima. Kwa neema na nini? Na hekima. Mawasiliano kwa familia ni kama damu kwa mwili. Mungu atusaidie tupate wasaa mwingine kwa neema yake, tuendelee katika masomo haya ya mawasiliano kwa ujumla, mahusiano kwa ujumla namaanisha, kwa sababu kuna aina pia ya changamoto za afya ya akili ambazo mgonjwa hatapelekwa Mirembe wala Muhimbili, unaishi naye, hana dalili zozote za ugonjwa wa kupelekwa hospitali, lakini ni mgonjwa wa akili ambaye unaishi naye. Nimetoa mfano wa watu ambao tunaita narcissist. Narcissist huwezi kumpeleka hospitali, utakuwa unaishi naye hapo ndani, ni mwenzi wako, lakini kuna vitu anafanya mpaka wewe unashangaa. Utamjuaje narcissist? Narcissist yeye ukipata shida ni mwenzi kabisa, ukipata shida anachekelea. Yaani ukaja ukamsimulia nimeingia hasara ya biashara, anataka ajifungie mahali acheke.
Kwamba bora. Narcissist akikukosea atahakikisha kosa analigeuza linakuwa la kwako, na atakukomalia mpaka umuombe msamaha. Nimeona mmoja hapo ni hizi video. Hizi video saa nyingine zina mafunzo. Ni mwanamke amekaa na simu ya mume wake siku mbili, anakagua. Sasa jamaa akamfuata kwenye kaklipu, anamwambia naomba simu yangu. Yule dada anamwambia hivi, nimeolewa na mtu gani hapa? Yule jamaa anamuuliza sana, nimekuachia simu siku mbili na kuomba simu yangu basi. Sasa najiuliza nimeolewa na mtu gani? Jamaa akamuuliza kwani kuna kosa gani? Asema sijaona message hata ya ugomvi moja hapa. Yaani sasa nalianzishaje hapa? Yaani siku mbili anatafuta tu ugomvi. Mithali 15:1, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea kitu gani? Ghadhabu. Chunga kile ambacho kinatoka mdomoni wakati huo, kinaweza kuleta madhara ya kudumu. Fungu la pili, Mithali hiyo hiyo, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri. Hasemi tu hutamka maarifa, lakini vizuri. Unaweza ukatamka maarifa lakini sio vizuri. Bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Usije ukasema nimekutukana, ila angalia unachokitoa mdomoni kinatuambia we ni nani. Chunga sana hiyo. Hatua ya nne ni muhimu, weka mahitaji ya mwenzi wako mbele, yanakuwa ndio ya kwanza kabisa. Wafilipi 2:4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Mnakumbuka kwenye mimbari hii hii niliwaambia chanzo kikuu cha migogoro na kuvunjika kwa familia na talaka ni ubinafsi. Kila mmoja anataka avute kwake, mimi mimi. Hata kwenye kujibizana, sema hawezi kunijibu vile, lazima na mimi nimuandalie bomu. Hasa hilo bomu ambalo unaliandaa litakulipukia siku moja wewe mwenyewe. Chunga sana, mtangulize mwenzako, usipende kumuumiza mwingine. Kabla hujaongea kitu cha kumuumiza mwingine, angalia ungelisemeshwa wewe ingekuwaje. Warumi 15 fungu la kwanza mpaka la tatu. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Wakati mwingine tena, huenda niseme mara zote, beba udhaifu wa mwenzi wako. Haleluya. Mungu amekupa misuli ya ziada ya kihisia na uwezo wa kubeba, ili uweze kubeba. Mengine inabidi uyabebe, hakuna namna. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Ikiwa una mke ambaye anapenda kujifunza mahusiano na anapenda kufanyia kazi, ikiwa una mume anayependa kujifunza mahusiano na kufanyia kazi, mkakutana wawili mnaopenda kujifunza na mkashika hili fungu, kila mtu miongoni mwenu nyie ampendeze jirani yake. Mume anatafuta kumpendeza mke, mke ampendeze. Yaani ukiona inavyoenda, wote wawili kila mmoja kumpendeza mwenzake, nyumba yenu itakuwa mbingu ndogo. Haleluya, mbingu ndogo. Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi. Wakati mwingine beba lawama kwa ajili ya mwenzi wako. Hivyo ndivyo Kristo alivyofanya. Mzizi wa kila tatizo la ndoa ni mimi kwanza, ubinafsi ndio mzizi mkubwa. Mfano wetu mkuu ni Yesu. Tuongee kote, lakini turudi kwa Yesu Kristo ambaye alikufa pale Kalvari kwa ajili yako na mimi. Hakuwa mbinafsi, ili tuwe naye milele. Yote nayokuambia ni ili uendelee kuwa na mke wako na mume wako milele, ili kifo ndicho kiwatenganishe, lakini sio talaka. Haya ukiyazingatia angalau kwa uchache, ukayaweka kwenye vitendo, unaweza ukaepusha talaka katika maisha yako. Hatua yenye nguvu zaidi kuliko zote nilizosema, omba kwa ajili ya mwenzi wako kila siku. Haleluya. Unapoona kuna kitu hakifai, piga magoti mwambie Yesu, piga magoti mweleze Yesu, muombee mwenzako. Muda ambao ungeutumia kumlaumu zaidi, utumie kumwombea zaidi. Yakobo 5:16, Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuna saa utamwombea mwenzi wako, hutaona matokeo leo. Kuna saa utaomba, utaona bado anakutendea kile kitu kibaya. Utaendelea kuomba, tabia iko pale pale. Hey, nakupa habari njema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Usikate tamaa kusema mimi siendelee kumwombea maana nimeomba sana. Lakini ombeni pamoja, sio kumwombea tu, ombeni pamoja. Mathayo 18:19, tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kuna nguvu katika maombi ya pamoja kwa wanandoa. Hebu kaeni pamoja, naomba niliongee hili nipunguze kidogo sauti. Kaeni pamoja siku moja, mwambie mwenzangu, tumekuwa tukiomba kama familia au pamoja, kila mmoja anaomba kivyake, lakini hebu leo, hebu tuombe pamoja, tuombee ndoa yetu. Sasa shida ambayo na unaweza ukaifanya ile, mmepata nafasi ya kuomba pamoja, umepata na wewe nafasi ya kurusha mishale, unapitia kwenye ombi. Haya, mwenzangu omba, anaomba, anamaliza. Akimaliza anakuambia na wewe omba, unasema hapa hapa, Baba msaidie abadilike, naiombea hiyo simu yake, naombea na ile biashara yake, lakini sio naombea kwa mema. Baba nimepigwa, Baba nimepigwa makofi, Mungu wa Israeli. Hata hapa nawaza kwenda hospitali kesho, mfalme wa amani. Hii mikono ishike kwa kamba za mbinguni Baba. Sio wakati huo. Shetani anajaribu daima kuharibu ndoa yako na ana nguvu kuliko wewe, lakini ikiwa Kristo yuko upande wako utashinda. Kristo ana nguvu kuliko shetani. Kwa hiyo kila siku ninapaswa kuomba. Haleluya. Ukijua Kristo ana nguvu kuliko shetani, wewe nenda kwa Kristo haraka sana, muambie. Katika bustani ya Edeni ambamo wanandoa wa kwanza waliunganishwa, muungano mwingine ulikamilika. Kwa muda wako utasoma Mwanzo 1:27, 28, 23. Kwa muda wako nenda kusoma fungu hayo. Lakini siku ya sita Adamu na Hawa waliunganishwa pamoja ili kukaa milele. Mungu hakuwaunganisha ili waachane. Na mnakumbuka hapo tuliona kwamba fungate yao honeymoon ilikuwa ni Ijumaa jioni. Sabato yao walisherekea wakiwa ni wanandoa wa kwanza. Haleluya. Dunia nzima. Na ikatujibia maswali mengi sana. Siku ya saba Kristo na sabato yake waliunganishwa pamoja kukaa milele. Kwa unapoongelea sabato na Kristo umeongelea muunganiko usioachana. Kristo anatuletea sabato, yaani pumziko. Ni muunganiko ambao huwezi kutenganisha. Wakati mwingine inasemekana kwamba Kristo na sabato wameunganishwa katika Agano la Kale, lakini wameachana katika Agano Jipya. Yaani walipeana talaka kwenye Agano Jipya. Hiyo ni misemo ambayo watu wanasema. Anasema ni kweli kabisa. Unapoangalia kwenye Agano la Kale inaonekana sabato ilikuwepo, lakini tuko kwenye Agano Jipya hatuna kazi. Msalaba wa Kristo ulishayaondoa yote haya. Je, hiyo inaweza kuwa kweli? Hebu tuchunguze maandiko vizuri jinsi yanavyosema. Kwanza tuangalie ufufuo wa Kristo. Ni kitu muhimu sana cha kutazama hapa. Kristo aliposulubishwa, je, sabato ya kila juma ilisulubishwa pamoja naye? Wakolosai 2:14 hadi 17 ni andiko ambalo linatumika sana. Naye akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Sasa hizo sabato ambazo zinasemwa sema hiyo imeshaisha. Kiukweli hizo ni sikukuu, na hicho ni kivuli cha mambo yajayo, bali uhalisia ni Kristo au mwili ni wa Kristo. Haya mafungu yametumika kuonyesha sabato haina kazi. Lakini changamoto pia hapa ni lugha. Kama unaweza kusoma lugha ya mkoloni, anaposema au sabato ametumia uwingi. Ina maana Kiswahili sahihi kingeweka hivi, na siku za sabato.
Kwa sababu kwa Kiswahili sabato ikiwa moja ni sabato, zikiwa nyingi ni sabato, zote zinafanana. Kristo aliposulubishwa, je, sabato ya kila juma ilisulubishwa pamoja naye? Je, kweli ni kivuli? Kivuli ni kitu gani? Kabla Kristo hajazaliwa Bethlehem, kivuli chake kilikuwa patakatifu na huduma zake. Ngoja niweke vizuri hii ili anayenisikiliza aweze kuielewa. Ukisikia kwamba kivuli inaonyesha, mimi hapa nikiwa nimesimama, kama ungeliona kivuli changu kiko hapo, ni kitu ambacho kina mchoro kama mimi, lakini sio mimi. Naongea na watu wana binadamu. Kwa hiyo vitu vyote katika hekalu la Agano la Kale vilikuwa vinaonyesha anavyofanana Kristo, lakini havikuwa Kristo. Ukiona hekalu la zamani ilikuwa ni Kristo mwenyewe. Alipokuja akasema, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa muda wa siku ngapi? 3. Aliongelea habari ya mwili wake. Ukiona wanatoa kondoo, kondoo alikuwa ni Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kondoo halisi amekuja. Ukiona kuhani mkuu anatoa zile kafara pale, Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Kwa vile tunaye kuhani mkuu ambaye yuko mbinguni, Yesu Kristo. Kwa kila unachokiona katika hekalu, katika kafara, ilikuwa ni Kristo Yesu. Sadaka za vinywaji ni damu ya Yesu Kristo. Unapokuja kwenye mikate ya uonyesho, ilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Naye anasema aulaye mwili wangu, akiongelea habari ya mwili wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndicho kivuli kinachozungumziwa. Na hizo siku za Sabato za kale zilikuwa ni kivuli cha ujio wa Kristo. Sikiliza, kila siku mwenye dhambi aliyetubu alileta mwana kondoo kwenye patakatifu na kumchinja kama dhabihu kwa ajili ya dhambi yake. Ukiangalia sikukuu katika mfumo huo wa dhabihu, kalenda ya Kiyahudi ilikuwa na sikukuu 7 za kila mwaka, kama vile Pasaka, Pentekoste na siku ya upatanisho. Hizo ndio sikukuu ambazo zinatajwa hapo, na zote zilikuwa na mapumziko yake. Kwa muda wako andika kitabu cha Walawi 23 fungu la 27 na 32 ukasome vizuri. Sikukuu hizi au siku takatifu zote ziliitwa Sabato. Ndiyo maana katika Kolosai anasema and Sabbath days, na siku za Sabato, ambazo hizo kweli zilikuwa ni kivuli cha Kristo, lakini ya siku ya saba haingii humo, haimo katika hizo. Kila ilitokea mara moja kwa mwaka kama Pasaka na Christmas. Ni sabato hizi za kila mwaka ambazo zilitundikwa msalabani, maana zilikuwa zinaongelea habari ya ujio wa Kristo, na Kristo mwenyewe amekuja. Sina haja tena ya kushika sabato ile ya mwaka wa saba, sina haja tena ya kushika sabato ya mwezi wa saba, sina haja tena, maana zote zilikuwa zinazungumzia ujio wa Kristo. Naye akiwa hekaluni akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kutangaza habari njema. Lakini akaeleza mengi, mwisho akasema kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini jamani? Uliokubalika. Maana yake ile sabato ya mwaka wa saba habari yake imekwisha. Kristo alipolia imekwisha, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Alikuwa ameiondoa hiyo sabato ya mwaka wa saba. Hakuna talaka. Kwa hiyo sabato za sherehe zilitundikwa msalabani, lakini sabato ya kila juma inaendelea. Haleluya, haleluya, bado inaendelea. Ukiangalia kusulubishwa kwa Kristo kwenyewe kunatuonyesha sabato ya siku ya saba inavyoendelea. Je, Yesu alibadilisha sabato wakati wa kufufuka kwake? Haya ndiyo mambo ambayo watu wanajiuliza. Yohana 20:19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwako wanafunzi wake, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Hey, stop kidogo hapo. Unasema mchungaji, lakini mbona sioni unachomaanisha hapo? Angalia vizuri. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Tunajua siku ya kwanza ya juma ndiyo siku aliyofufuka Yesu Kristo. Jioni yake hiyo anatokea. Sasa kwa nini anasema siku ya kwanza ya juma? Ni siku ya Jumapili, haina mjadala. Je, wanafunzi walikuwa wanakwenda katika ibada au Wayahudi? Hapana, walifunga milango kwa hofu ya Wayahudi. Ina maana Wayahudi walikuwa wanakuja kuwashambulia, maana ilikuwa ni siku ya kawaida ya mashambulio. Hapa Mwokozi wetu hakuzungumza juu ya kuikatili sabato yake, bado walikuwa pamoja. Baada ya ufufuo Kuna rejea mbili tu za siku ya kwanza ya juma ambazo zinatajwa, yaani Jumapili, na zote hizi haziongelei kama siku ya ibada. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ananitengenezea gari, akaona Biblia kwenye gari yangu, akaniambia, "Hey, we ni mlokole?" Nikaambia ndio, lakini na kingine tena. Kingine kipi? Nikaambia wote. Wote wanamaanisha nini? Nikaambia wanaotii amri za Mungu na imani ya Yesu. We msabato? Nikaambia zaidi ya hiyo. Akaambia nyie mnaodanganya watu. Nikamwambia tumedanganya kwa lipi? Mnadanganya watu kwamba siku ya kuabudu ni Jumamosi. Nikaambia hakuna. Kwani ni lini? Asema ni Jumapili. Nikamwambia mimi nakubalia. Nipe andiko moja ambalo linaruhusu watu wasali siku ya Jumapili, nitakupa milioni 5. Injinia mmoja alikuwa anasikia ile mazungumzo, akamgeukia sema, dili hilo, kula hela. Changamka. Hadi leo hajanipatia andiko. Na masharti ilikuwa nisifungue Biblia yangu, maana sema nyie mtakuwa mna Biblia yenu. Na wewe nikamwambia katafute ya kwako. Angalia Jumapili inapotajwa kwenye Biblia hapa sasa. Wakorintho wa kwanza 16 fungu la kwanza mpaka la pili. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Stop kidogo unisikilize hapo. Ikiwa Jumapili ni siku ya ibada kwa mujibu wa hili fungu, siku ya Sabato hairuhusiwi kufanya kazi. Lakini siku hii waliambiwa wafanye michango, wakusanye. Kwa hiyo kazi inaendelea. Iko wazi kabisa, sema siku ya kwanza ya juma kila mmoja kwenu na aweke akiba kwake. Kwa hiyo kama kuna wakati wa kuweka akiba ni hiyo siku. Kusanya vitu, weka akiba, kazi inaendelea. Kumbe huu msemo wa kwetu kazi iendelee unafaa hapa kabisa. Hapa hakuna mkutano, hakuna utakatifu wa Jumapili, haujatajwa hapo kabisa. Najua kabisa kuna mtu ambaye ananisikiliza anasema, lakini mchungaji, siku zote ni sawa. Unaweza kumwabudu Mungu siku yoyote. Na mimi nakubalia kwa mtazamo wako unaosema. Na mimi nije pale nyumbani kwako nikwambie mke yeyote ni sawa, nipe wa kwako. Mwisho unasema hapana hapana hapana. Kumbe kuna utaratibu wa kimungu uko hapo. Hivyo ndivyo ilivyo. Na huwezi kusema siku zote ni sawa. Umeitwa interview Jumatano, alafu unakuja Ijumaa, unaulizwa bwana, tulikubaliana siku zote ni sawa. Nimekuja interview. Hiyo ni kona ya kujifichia. Rejea nyingine ya siku ya kwanza ya juma ni kwenye Matendo 20 fungu la 7. Katika hiki kisa Paulo alikuwa anatoa hotuba ya mwisho ili aondoke. Ni sawa na sisi tuamue tufanye hotuba yetu hapa mpaka Jumapili. Paulo alikuwa anaaga Jumamosi usiku. Ndio zoezi ambalo lilikuwa liko hapa. Hiyo siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni Jumamosi usiku. Na tunajua kwamba siku inabadilika jua likizama. Walimega mkate, jambo ambalo kanisa la kwanza lilifanya wakati wowote mahali popote. Angalia Matendo 2:46. Andika hayo mafungu kayafuatilie vizuri nyumbani. Kwa walikuwa wanafanya wakati wowote na mahali popote. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Eutiko alilala kanisani. Mwangalie Eutiko kama umekaa naye karibu hapo. Akaanguka chini na kufa, lakini alifufuliwa. Hakuna talaka. Kwa hiyo katika ufufuo wa Kristo na katika nyakati zote za Agano Jipya hapakuwa na talaka kati ya Kristo na Sabato. Iliendelea kuwepo, waliungana pamoja. Kwa kuwa utakatifu wa Jumapili haupatikani katika maandiko popote, lazima tujiulize asili yake hasa ni nini. Hapa utulize akili yako ili uweze kufuatilia vizuri. Kwa karne tatu baada ya kifo cha Yesu, milki ya Roma ilitesa Wakristo. Kisha Konstantino akaja, ambaye alibadili mbinu hiyo kwa kuwaruhusu Wakristo wamwabudu Kristo mwana kwenye siku yenye kuheshimika ya jua ya Roma. Ndiyo maana kwa Kiingereza inaitwa Sunday, siku ya jua. Yaani hata kama hujui Kiingereza, day unajua ni nini. Hawa jamaa zetu wa mitaani kule wanaongea tu wazi kabisa. Wanakuambia iko one day moja. Yaani one ameichanganya ila day anajua. Sasa iko one day moja. Au hamjasikia wanasema mai wangu. Yaani mai alafu wangu. Kitu kile kile.
Sasa huyu jamaa alivyoona anakosa kodi akasema njoni, lakini tukubaliane kwamba mtaabudu lakini siku ya jua. Sheria yake ya Jumapili iliandikwa Machi 7 mwaka wa 321 baada ya Kristo. Karne moja na nusu baadaye milki ya Roma ilianguka. Mnaosoma historia, kuna kuanguka kwa Roman Empire. Kanisa lilipochukua mamlaka huko Ulaya lilianzisha utunzaji wa Jumapili, ikawa ni sheria ya kanisa. Na mwaka wa 321 ndipo inaanza kurasimishwa hapo Machi 7 wanaanza kuirasimisha, lakini baadaye kanisa likaichukua ikawa rasmi sasa kama ni sheria ya kawaida. Lakini utaniambia mchungaji, tunaokolewa kwa neema sisi pasta, hatuna haja na haya mambo haya, sisi ni watu wa neema. Hata mimi naamini neema pia. Ninapookolewa kwa neema ya Yesu, je, nitatii sheria ya Yesu au nitaachana nayo? Warumi 3:31, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo tunaithibitisha sheria. Haleluya. Naongea taratibu kwa sababu najua kuna askari wako hapo wananitazama, polisi, traffic. Ugomvi wangu mi barabarani kote na polisi, mimi sina kesi mbaya sana. Siku zote kesi zangu ni kaspidi kanaongezeka. Sasa unapigwa spidi. Nilikuwa naenda kuzika msibani. Sikio kwa kweli nilikosea, maana ilikuwa ni sehemu ya 50. Yaani mpaka naona kibao cha 50, mimi nilikuwa 110. Kwa hiyo mpaka ushuke nikakamatiwa kwenye 90. Nilijitahidi. Maana kutoka 110 ndugu zangu mpaka ufike 90. Yule askari akanipiga mkono. Na nawaambieni, askari akikusimamisha umheshimu. Maana hujui uko mbele kuna nini. Akaniambia unakimbia unaenda wapi? Nikamwambia naenda msiba. Wapi? Kumbe ni msiba ambao unaofahamu. Maana ulikuwa ni wa askari mwenzao pia. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Mchungaji nani? Akasema, nikamwambia mchungaji Mmbaga. Sasa mchungaji, ukifa kabla ya kufika kwenye msiba sitakuwa na misiba miwili. Nikamwambia naomba tu niruhusu angalau niwahi tu. Akaniambia basi nenda, lakini kuwa makini. Nikuulize swali. Nikiona kibao cha 50 natembea tena 110 kwa vile polisi ameniambia nenda tu, itakuwa ni utovu wa nini? Wa nidhamu. Umetenda dhambi, umevunja sheria ya Mungu, umepewa neema, inakuwa ni tiketi ya kuendelea kukosea, itakuwa ni utovu wa nidhamu kabisa. Ninapookolewa kwa neema, badala ya talaka kuna kujitoa zaidi katika ndoa. Haleluya. Neema tuione katika ndoa yako, ifikie kiwango mpaka hata wengine wanasema huyu, hata mkeo, hata mme wako, akili kimrudia yeye mwenyewe anakutazama, kwa mambo niliyomfanyia mme wangu ana neema ya Kristo. Yaani mpaka mtenda mwenyewe anasema hapa kuna neema, kwa mambo niliyomfanyia mke wangu kuna neema ya Kristo iko hapa. Waebrania 8:10 anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Rafiki yangu unanitazama, hatuna andiko lolote katika Biblia ambalo lilionyesha kuna talaka kati ya Kristo na Sabato. Hakuna andiko lolote katika Biblia ambalo linaonyesha chini ya neema tunavunja taratibu za kimungu. Hakuna. Ninapokwenda katika maombi maalum leo kuombea familia, lakini pia na kujiombea sisi wenyewe, naomba uweze kusimama. Kuna maneno nahitaji niyaongee wakati umesimama, tukiwa tunatazamana vizuri. Talaka sio suluhisho, inaongeza maumivu, haijawahi kuleta raha hata siku moja. Natoa wito kwa wanaonisikiliza. Inawezekana mmepitia katika uzoefu huu wa talaka na mlishaachana, lakini somo ile imekufikia na unasema Kwa somo hili nahitaji kumrudia mwenza wangu. Haijalishi unanisikiliza ukiwa wapi, anzisha mawasiliano ya kurudiana, na neema ya Kristo iwaguse ili muweze kutimiza hili. Lakini jambo la pili, dhamiria kuishi kama Kristo anavyotaka. Elewa, Sabato ni ishara ya pumziko katika Kristo Yesu. Ni ishara ya uumbaji, ni ishara ya pumziko ambalo linakuja mbele. Kitendo cha kujizoeza kuvunja amri ya Mungu hii moja tu ya Sabato, kuna hatari ya kuvunja nyingine, ibada ya sanamu na nyingine zitafuata. Leo Mungu amekupa mafunuo haya, dhamiria kufuata na kutii. Lakini mwisho kabisa, ninakupa nafasi ya maombi. Kila mtu aliyesimama hapa na wanaonitazama, ombea ndoa ambazo zinakaribia kuachana. Kuna watu hata usiku leo huenda wataachana, wataumiza watoto wasio na hatia. Kuna watu ambao wanakaribia kuachana, kuna watu ambao wameachana, kuna watu ambao wanachochewa ili waachane, maana shetani anafurahia kuachana, ndio raha yake. Waombee, ombea ndoa yako, lakini waombee wengine. Hapo ulipofumba macho yako na kuachia dakika moja ya kujiombea na kuwaombea wengine. Hata kama kuna talaka ambao huenda ingetolewa kesho, Mungu aizuie. Endelea kuomba kimoyomoyo, Mungu alete amani katika ndoa fulani. Endelea kuomba, hatujui kuna ndoa gani inaokolewa na maombi haya sasa hivi. Kuna watoto ambao wanaona wazazi wao wanakaribia kuachana, wanaomba ikiwezekana wasiachane. Tuungane nao hata kama hatuwajui, tuungane nao katika maombi. Ombea ndoa yako. Wakati watu wote wamefumba macho yao, inawezekana uko katikati yetu sasa unasema, mchungaji, nimesikia mafundisho haya kwa wiki zaidi sasa, nahitaji nami kubatizwa kama wenzangu waliobatizwa siku ya jana. Wakati watu wote wamefumba macho, wewe nyoosha mkono wako mahali ulipo. Unasema, mchungaji, mimi niko tayari kwa ubatizo Sabato ijayo, niko tayari na mimi kubatizwa. Uko hapa, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Asante sana dada yangu, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako, endelea kunyosha mkono wako na maombi maalum kwa ajili yako. Nyosha mkono wako ambaye unasema ninahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako. Kuna watu kule, watu wengine wote wakiwa wamefumba macho yao. Wale wasaidizi, naomba mkawaendee hao watu na kuwapatia hizo karatasi. Mkiniangalia nitawaelekeza mahali walipo. Naomba wasaidizi hao waongezeke, naomba waongezeke. Asante, endelea kunyosha mkono wako hapo. Dada yangu, nyosha mkono wako ili tuweze kupatia karatasi ambayo unahitaji kwa ajili ya ubatizo. Endelea kuomba kimoyo moyo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wote walionyoosha mikono yao. Neema yako ikapate kuwagusa kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Okoa ndoa inayokaribia kufa, ukawapatie uhai tena, talaka ikapotee kwa jina la Yesu Kristo. Leta amani katika ndoa fulani hapa. Leta amani kwa ndoa ya mtu yeyote anayesikiliza kwa njia ya redio na anayetazama. Ikiwa kulikuwa na kuachana, ukarejeshe tena ndoa hiyo. Palipo na ugomvi, amani ikatawale, maana wewe ni mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana wale wote ambao mlinyoosha mikono yenu kwa ajili ya ubatizo wakati watu wote wakitoka.